Alexander TV for professional update.
Sio eti kumshobokea, ni ule ni mtu wangu, yani tena mpenzi wangu kama hivyo.
Sio shobo zile.
Hamna.
Ah, mtu wako unamuelewa sana.
Ndio. Sana tu.
Shosho.
Sure.
Shosho.
Sure.
Naitwa Jackson wa Kizazi Kipya, naifuatilia Alexandra TV. Ukitaka kupata habari nzuri fuatilia Alexandra TV. Tui.
Ebane, mambo vipi mtazamaji wa Alexander TV Online? Kama kawaida, mimi naitwa professional interviewer Alexander Arthur, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Kama kawa, tuko na picha behind the camera. Kwa siku ya leo tumeona ni poa tukimtembelea Bimdada Amazing, Bimdada Beautiful ambaye anafanya poa. Huyo hapa ni Vixen ambaye ameshaonekana katika kazi nyingi za hapa nyumbani, anafahamika kwa jina la Oprah. So leo tumeona tukipiga naye story itakuwa ni fiti kalifiti, hao sio bana? Mambo vipi?
Safi.
Uko fresh?
Poa poa kabisa.
Uko vizuri kabisa.
Ndio.
E bana, sawa. Kwanza hongera, naona unapendeza sana.
Asante.
Hivi kwa upande wako gharama ya mavazi yako waga anachukua kama shilingi ngapi? Tukisema ikipanda sana hivi
Yaani kipanda sana 200,000 kushusha.
200,000, hauwezi ukaenda zaidi ya 200,000.
Hamna.
Na 200,000 pale unaenda unagusa huko.
Inagusa kweli.
Da, hivi una kama pamba ngapi ambazo zishakugharimu 200,000?
Karibuni hata 10.
Hata 10 za 200,000.
Ndio. Ndio.
Ah, una bei kali sana. Da, aisee hongera.
Asante.
Ah, hivi tofauti na kazi ya Vixen wewe unajishughulisha na nini?
Yaani hakuna ingine kazi tofauti na hiyo.
Oh yeah.
Yeah.
Unakusanya sana mpunga huko.
Kama kawaida hivyo.
Okay, poa. Tumeona kama siku hizi mbili tatu ulikuwa ni kimya kidogo na uonekani kwenye kazi mpya. Shida nini?
Nilikuwa bado naumwa.
Ulikuwa bado unaumwa.
Yeah.
Aisee, pole sana.
Asante.
Umesumbuliwa na nini?
Homa tu.
Homa kali.
Ndio.
Oh yeah. Sawa. Ah, tumeona majuzi juzi hapa ni kama vile unaonekana sana ukimshobokea mshikaji anafahamika kwa jina la Nyag-D ambaye anafanya kazi na Grand Music. Ah, pale kulikoni? Ah, kuna nini ambacho kinaendelea?
Sio eti kumshobokea, ni ule ni mtu wangu, yani tena mpenzi wangu kama hivyo.
Sio shobo zile.
Hamna.
Ah, mtu wako unamuelewa sana.
Ndio. Sana tu.
Hivi uligundua nini cha special katika kwa upande wa Nyag-D?
Yaani kwanza ni mwanamume mwenye na mshimamo. Yaani tena kuna upendo sana kwenye niko kama hivyo.
Kwa anakukubali sana.
Ndio.
Ah, lakini pale kuna vijana wengi ambao wanafanya mziki au tuzungumzie tu hapa nyumbani ambao wanafanya mziki. Unafikiri kuna tofauti gani kati ya Nyag-D na vijana wengine?
Utofauti uko sana tu. Yaani yes, yani kivyake sio wa macho nje sana kama kisi nilimchunguza.
Anatulia.
Ndio.
Ah, lakini kwa kuvimba kule, kwa sababu Nyag-D anavimba mwendo fulani hivi. Ha? Labda amemiliki watatu wanne nini?
Brandi zile tu.
Ni brandi.
Ndio.
Lakini kwa Oprah amedata sana.
Sana tu. Ndio.
Ah, lakini kwa mashabiki wengi wanajua kama ulikuwa umetoka au ulikuwa umeolewa na mtu. So unapozungumza hivyo labda na sound tofauti kwa watu.
Hamna, kweli nilikuwa naolewa nikaachika hivi nyumbani kuna miezi miwili nakaa tu hapa nyumbani. Kwa mimi na mwanaume viliisha kabisa.
Oh yeah.
Ndio.
Watu wanasemaga kwamba miezi miwili ni kama haijatosha. Unatakiwa uvumilie kama mwaka hivi.
Hamna, yani yetu ishaisha hivyo. Ndio.
Kwa upande wa Nyag-D mlianza tokea zamani au ndo baada ya kuona mshikaji kaachika, acha nizame pale?
Hamna, yani depu zamani tu. Yeye alikuwa anatoka alikuwa zake huko da. Ila mimi bahati mbaya nikaolewa. Kama hivyo tukakia rudiana tena, tunajua. Yeah.
Kwa ya kale ni dhahabu.
Ni sababu kweli.
Uweze ukananili pale ukamwachacha hivi hivi.
Siwezi.
Yeah, lakini yeye ameelewa namna gani, yani hajachukulia tofauti kutokana kwamba ulikuwa bado umetoka na mtu au vipi?
Hamna. Nilimuelewesha tu. Yeye akakubali kama hivyo.
Yeah. Lakini kwa upande wako baada ya wewe kuachika, kuna vijana wengine ambao washajaribu jaribu kuja kama vile wasanii kuona Oprah ameachika haraka haraka wanakuja hapa. Tofauti na Nyag-D.
Yani hawezi kosa, lakini ni mshimamu sana mwanamke. Yeah.
Kwa wapo kama nani?
Wapo tu sana.
Siwezi wataja jamani. Kama hivyo.
Wapo wengi wenye brand zao.
Ndio.
Nakuja kuja majioni jioni nini?
Saa zote tu akijisikia tofauti tu usiku.
Ulimpiga kibuti. Haumtaki, unamtaka Nyag-D.
Kama
Nani huyo?
Jamani, yani hapo wataweza leta ugomvi.
Ehe.
Kama yani kwanza ni watu wa karibu sana.
Wa Nyag-D. Rizi yao nani?
Yani mimi sitamtaja kama.
Sio Rizkani yule. Rizkani anasifika sifika yule.
Hamna, sitawataja bana.
Watu wanasema oh, Rizkani huyu yani angalii namna gani anadema tu.
Yani mimi sitamtaja kama hivyo. Yeah.
Anaweza akaja akamvamia Nyag-D.
Ndio.
Rizkani yule. Au sio yeye yule.
So yeye jamani.
Aha.
Unataka tu kunichimba hivyo.
Mimi nataka nijue.
Hamna, so yeye.
Sio yeye.
Ndio.
Unajua watu wanapomuona mtu ana kijitabia fulani lazima wanakuwa na wanamshakia shakia, kama unasema ni wa karibu.
Hamna, yeye ni shemeji yangu kwanza hawezi hata kuniambia hivyo.
Ni shemeji wa karibu sana.
Yeah.
Oh yeah. E bana, kama kawa tunapiga story na Oprah, anakuambia kuwa anamuelewa sana Nyag-D. Ndo hapo maisha yameshaanza tayari, au sio? Tuko na picha behind the camera, mimi naitwa nusu mtu nusu mashine, The Pilot ndo mimi. So tumeona sasa hivi Grand Music inatokea na mambo mengi ambayo yanaendelea, lakini tofauti na hiyo Rizkani ni moja kati ya vijana ambao wanafanya poa pale pale Grand Music. Unasema kuwa ni shemeji. So ashawahi kuja siku moja hapa na Nyag-D au vipi?
Yaani wanafika tu sana tu. Yeah, kama hivyo.
So Nyag-D anasemaje kuchukua mzigo huu?
Yaani atachukua tu taratibu bado angana anajipanga.
Najipanga.
Yeah.
Wakati huu hapa kipo masika ameshapita. Jenga jenga nini?
Hamna, yani kujenga yeye ana nyumba yake lakini hajajipanga tu kivile. Yeah.
Kwa muda si mrefu anachukua Oprah.
Ndio akichukua mimi mwenyewe nitakutaarifu kama anataka kunichukua ta.
Utaweka public.
Poa.
Okay, labda kuna chochote ambacho unaweza ukashare na mashabiki ukawaambia nini?
Yaani mashabiki wa komenti na wazidi kuangalia. Bye.
Bye.
Yeah.
Nyag-D pale unyama
Yaani sana tu.
sana.
Yeah.
Oh yeah. E bana, kama kawa hii hapa ni Alexander TV Online, mimi naitwa PI Alexander Arthur, nusu mtu nusu mashine, The Pilot ndo mimi. Sina la ziada katika kupiga story na Oprah. Anakuambia kuwa pale Nyag-D ameshakufa, ameshaoza, au sio bana? Sina la ziada, bye bye.
Alexander TV for professional update.